Haleluya, tunaendelea part 2.
Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Aseme hivyo hivyo wanaume mnapaswa mupende wake zenu kama mili yenu wenyewe. Gisi unajisikia unajipenda, ndio vile unapaswa upende mke wako. Lakini wanaume wa mingi sana, wanaume wengi sana ambao hawapendi wake zao. Sasa kwa kumuonesha kama hamupendi, anakuwa anatoka nje kisi anataka, anakuwa anatupa familia, hata walisha, hata wavika, hata wajali kuwalipia nyumba, anafanya mambo yake, anatembea kisi anaenda, anasafiri, anafanya yenye anataka huko, hajali na familia, anatupa familia. Ndugu, we baba ambaye umetupa familia yako, haujali familia, familia inateseka, familia inasumbuka, we kazi yako ni masafari, we kazi yako ni kwenda unafanya vile unataka. Ujue kwamba hukumu ya Mungu inakusubiri na siku moja utahukumiwa.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Ampendaye mkeo kujipenda ye mwenyewe. Tungali hapa kwa Efeso tutasoma mpaka 33. Hapa tunakuwa 28. Ampendaye mkeo kujipenda mwenyewe. Kama unapenda mke wako, manake unajipenda we mwenyewe, we baba. Haleluya.
Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mwenyewe,
Hakuna mtu anayechukia mwili wake mwenyewe wapendwa. Hakuna. Hakuna. Hauwezi chukia mwili wako. Biblia inasema na mke wako ni mfupa wa mfupa wako. Kwa nini mchukie mke wako mpaka kwa hiyo kiwango? Unajifanya kuwa tu mnaishi tu naye nyumbani, lakini mke wako haumjali, mke wako haumuone kama mke. Unaona, unaanza angalia wale ba nje, unaona wale ba nje ndio wa samani. Unaanza angalia wale ba nje ndio wa samani, bakahaba ndio wa samani. Mungu akusamehe na Mungu atakuhukumu.
bali huulisha na kuutunza vizuri, kama
Aseme unapaswa mwili wako na ulisha na kuutunza mzuri. Lakini we baba hautaki kutunza mke wako, hautaki kutunza watoto wako. Unajijali we mwenyewe.
Kristo anavyolitunza kanisa lake.
Kama gisi Kristo anavyotunza kanisa lake.
Sisi tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hii, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Unasikia tena ile neno narudia tena. Ile yenye tulisoma kule kumwanzo. Aseme kwa sababu hii mume atamwacha baba yake na mama yake.
naye ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa.
Aseme mume ataacha baba na mama na ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa kama mko mwili mmoja, kwa nini umwache mke wako uko nenda hangaika kwa wanawake wa nje? Kwa nini uache mke wako utupe familia, utupe watoto, uko nenda unahangaika na wakahaba na wamalaya? Hukumu ya Mungu inakuja, mpendo utakayesikiliza video hii. Hukumu ya Mungu inakuja. Mke wako hakuone, lakini Mungu anakuona. Na matendo yote unayoyatenda yanaandikwa. Siku moja utasikia watakusomea hizi verse. Hii fasi watakusomea au siku ya hukumu. Haleluya. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma tena Mhubiri. Tunasoma hapa kitabu cha Mhubiri 4, tusome 9 mpaka 13.
Wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa sababu wana malipo mazuri kwa kazi yao.
Aseme wawili ni afadhali kuliko mmoja kwa sababu wana malipo mazuri kwa kazi yao.
Kama mmoja akianguka, mwenzake atamwinua.
Kama mwenzako anaanguka, kama mmoja anaanguka mwenzake atamuinua.
Lakini ni jambo la kuhuzunisha kwa mtu yule aangukaye, naye hana wa kumwinua.
Kabisa.
Pia kama wawili wakilala pamoja, watapashana joto.
Nasikia ndugu yangu mpendwa, wewe mwenyewe unaendaka huko naacha familia yako naitupa. Aseme wawili wakikuwa pamoja watapashana joto. Watapashana joto mpendwa. Aseme heri wawili kuliko mmoja.
Lakini ni vipi mtu aweza kujipasha joto mwenyewe? Ingawa mtu mmoja aweza kushindwa, watu wawili wanaweza kumkabili adui na kumshinda.
Kabisa kabisa. Kama mtu mmoja anaweza kushindwa, lakini mkiwa wawili mtapiga adui. Mkiwa wawili mtapiga adui. Ndugu yangu mpendwa, angalia wakati yenye mke na mume ndani ya nyumba, wakati yenye mko umoja, munafungana kwa umoja, mnakamata mawazo yenu mnaweka kwa umoja, mnapanga kitu kimoja. Ndugu yangu mpendwa, hakuna kenye hamwezi kufanya. Lakini unajikuta mwenzako wewe unapanga hiki, mwenzako yeye anapanga hivi.
Mnakubaliana kikitu, lakini unakuwa kutana mwingine anapangula, anafanya vile anataka. Sangapi mtaendeleaka? Hamwezi endelea mu maisha. Mtakuwa tu watu wa kurudia nyuma, mtakuwa watu wa kupigwa tu, kwa sababu hamutembei kwa umoja
Kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi.
kabisa.
Afadhali kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu.
Unasikia? Afadhali kijana mwenye kuwa na akili kuliko mzee mpumbavu. Mzee mwenye hana akili, mzee kwa anafanya vitu vya kipumbavu, mzee mwenye hajali familia, hajali watu wake, hajali familia yake. Biblia inamuita mpumbavu. Kijana mwenye kuwa na akili anashinda ule mzee mwenye anashinda mzee mpumbavu. Haleluya. Haleluya wapendwa, tunamaliza na kitabu cha Mezali. Tunamaliza na kitabu cha Mezali, tusome Mezali 14. 14 tuanze tusome sura ya kwanza na ya pili.
Mithali sura ya 14. Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Aseme mwanamke mpumbavu kubomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Mwanamke mpumbavu, we mwenyewe unabomoa nyumba yako, we mwenyewe unabomoa ndoa yako. Unakuwa unafanya vitu vyenye havimpendeze Mungu, uko unafanya vitu vya kumchukiza mume wako. Hautaki kushaurika, hautaki kueleweka. Hata wanakushauri wenzako wanawake wanakuonesha hii ni kosa ndugu yangu, hautawaelewa. Mwenyewe unabomoa nyumba yako. Aseme mwanamke mwenye kuwa na akili, ye mwenyewe kujenga nyumba yake. Unaangalia hapa kutatokea ugomvi, unafanya nguvu yote unatengeneza ile fasi. Hapa kutatoka shida, unatengeneza ile fasi.
Yeye ambaye njia zake ni nyofu humcha Bwana,
Aseme yeye mwenye njia yake ni nyofu kumucha Bwana. Mtu mwenye njia yake ni nyofu, mtu mwenye njia zake mtu mwenye anamuogopa Mungu. Unapaswa kuogopa Mungu katika njia zako zote, matendo yako yote, tabia zako zote, umuche Mungu. Ndani ya ndoa yako muche Mungu, ndani ya kazi yako muche Mungu, ndani ya mtaa wako muche Mungu. Mivalio yako muche Mungu, kuishi kwako muche Mungu, kuongea kwako muche Mungu, matendo yako na tabia yako muche Mungu, mawazo yako, mafikara yako muche Mungu. Ndugu yangu mpendwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa tumuche Mungu. Tunapaswa kumcha Mungu katika ndoa zetu, katika matendo yetu, katika kazi zetu, tabia zetu, mwenendo wetu, tunapaswa tumuche Mungu, ndugu yangu mpendwa. Aseme mwanamke mpumbavu kubomoa nyumba yake mwenyewe. Mwenyewe. Kuna mtu mwenyewe unakutanaka kweli, unaona vitu vyenye bako wanafia, unaona ni vitu vyenye hawezi fia hata. Ni vitu vyenye hawezi kufia. Ule ni mwanamke mpumbavu. Huyo ni mwanamke mpumbavu. Ndugu yangu mpendwa, Biblia inatuambia seme mwanamke mwenye kuwa na akili anajenga nyumba yake na mikono yake miwili. Unapaswa jenge nyumba yako na mikono yako miwili mpendwa. Angalia pale kwenye unaona sasa hapa kunatokea ugomvi. Fanya nguvu yote, maliza ile shida, tosha ile kitu. Unaona sema hii ndio kinaleta kikwazo, tosha kile kitu. Ndugu yangu, kwa kumucha Mungu, kwa kutii maneno ya Mungu, kwa kutii sheria za Mungu. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Basi ili somo ndugu yangu mpendwa likusaidie. Tumuche Mungu kwa tutii waume zetu kwa kumucha Mungu. Tutii waume zetu kwa kumwogopa Mungu. Tutii waume zetu kwa kutii sheria za Mungu. Hapana tuvunje sheria za Mungu, bora tunatii waume zetu. Hapana kuvunja sheria za Mungu, bora unamtii mume wako. Kwa sababu ndugu yangu mpendwa, utatupa jehanamu na mume wako, na wewe mtatupa jehanamu ya moto. Mtatupa kwenye ziwa la moto, fasi ya kulia na kusaga meno milele na milele na milele. Ile hukumu yenye haina mwisho, ile mateso yenye haina mwisho. Ulimtii mume wako ndio, ukamheshimu kwa kila tendo, akakudanganya fanya hiki fanya hiki na ukakubali, mtatupa motoni. Na wakati mtakuwa kule kwenye jehanamu, mtaanza ambiana, mimi nilikuja huku juu yako, juu yako ndio maana nilitupwa huku, juu yako ndio maana nimehukumiwa, juu yako mnaanza laumiana ndani ya jehanamu. Ndani ya mateso mnaanza kulaumiana. Lakini ndugu yangu mpendwa, funguka macho, soma Biblia. Jenga ndoa yako kwa kusoma Biblia. Jenga ndoa yako kwa kumtii Mungu. Hii Biblia, hiki kitabu cha Biblia ndugu yangu mpendwa, njoo kikwamo muongozo yote kwa ndani ya kitabu cha Biblia.
Wakati unaposoma Biblia, wakati unapomtii Mungu, umu njo muko vyenye vitakuongoza gisi utajenga ndoa yako, gisi utakamata ndoa yako, gisi utamtii mume wako. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Hili somo liwabariki, hili somo tulifanyie kazi na Mungu atubariki. Amen.